Kristo asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Shalom shalom wana wa Mungu. Bwana amenipa neema tena nikujie. Madhara ya kuomba bila neno. Madhara yanayotokea kwa waombaji wengi. Wanaoomba, wanaingia kwenye mifungo, wanaomba lakini hawana neno na hawasomi neno. Haya ni baadhi ya madhara. Na ninakwambia mwana wa Mungu, uwe makini sana unapoingia kwenye maombi, unapotaka kuomba, unapotamani kuomba, chochote unachotamani kufanya. Hebu jitahidi sana sana sana. Jitahidi sana sana sana. Jitahidi sana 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 kusoma neno. Ulielewe neno. Haya ni baadhi ya madhara yanayotokea kwa watu wanapoingia kwenye maombi bila neno. Madhara ya kwanza, kuzuka kwa mafunuo au maono yaliyo nje ya neno. Kuzuka kwa maono au mafunuo yaliyo nje ya neno. Naweza nikasema kuzuka kwa mafunuo ya upuuzi yasiyo na maana yoyote na msingi wowote katika neno la Mungu. Utashangaa mtu anakuambia, "Ti nimefunuliwa. Kuvaa shati jeupe hili ni dhambi. Ti nimefunuliwa. Kula kitimoto ni dhambi. Nimefunuliwa. Kufanya hichi ni dhambi. Nimefunuliwa. Kufanya hichi." Yaani kila mmoja atazuka na mafunuo ya hapa na pale. Na watu wengi wameendelea kupotea kwa sababu andiko linaua lakini roho inauisha. Kwa sababu hawasomi maandiko katika roho ili roho ayauishe maandiko. Na ndio maana tumekuwa pakizuka manabii, pakizuka waonaji wengi sana. Mimi nikwambia hapa kanisani, sisi tushaweka sheria. Kwa nini mnaweka sheria? Kwa nini mnaweka sheria wakati tuko chini, hatuko chini ya sheria? Sikiliza sasa, sisi tushaweka sheria. Na ndio maana hata wao wanaoona ndani ya kanisa lazima alishaambiwa soma Biblia sana unapoomba. Nimefunga mchungaji, nimefunga. Ndio, hakikisha mnaomba, umefunga ndio, omba zaidi ya masaa mawili, lakini soma na neno sana. Soma na neno. Umeomba pele baba baba, siku nzima unaomba, hujasoma hata neno. Hujasoma hata neno. Unafikia hapa katikati kuna sauti nyingi, kuna sauti ngapi? Kuna sauti nyingi sana. Mapepo yapo, majini yapo na Mungu yupo. Sababu mtu yote anapofunga anakaribisha attention katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho kuna falme mbili, kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Na ndio maana kumezuka watu, mbona mimi Yesu amesema na mimi? Yesu, una uhakika ni Yesu wewe? Una uhakika Yesu amesema na wewe? Na kuuliza, una uhakika ni Yesu amesema na wewe? Biblia inasemaje? Twende turudi kwenye maandiko. Sema amen. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Haleluya, haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho zidanganyazo na mafundisho ya nani? Ya mashetani. Hizi ni nyakati za mwisho ambao watu wanasikiliza roho zidanganyazo. Kwa nini wanasikiliza roho zidanganyazo? Ndo hawa wanaoingia kwenye maombi pasipo neno. Kwa wanaanza kusikiliza mafundisho ya mashetani. Ndio maana wanafunuliwa mafunuo ya mashetani. Mafunuo yoyote yasiyoambatana na neno la Mungu ni ubatili. Na ndio maana baba yangu wa kiroho Aston Adam Mbaya katika ushuhuda wake anasema alipofunuliwa ya yote vyumba 351 vya kuzimu, alipoenda mbinguni mara 40, anasema alikaa miezi 6 anasoma neno. Saa 12 mpaka saa 12 anasoma neno, ahakikishe. Ndivyo alivyo. Wewe umefunuliwa hata hujahakikisha. Unaanza pilelelelele. Pilelelelele. Nimeona. Umeona nini? Umeona nini? Ndio sisi hapa tuhusu maono yote mpaka umuelekeze mchungaji. Mchungaji naye angalie, atafute kwenye neno. Ndio turuhusu Bwana washirika wayasikie haya maono. Hatuwezi kuruhusu kila mtu nina maono, nina maono, nina maono. Mengine ni mafundisho ya mashetani. Kuna kaka mmoja yupo hapa kanisani, akaja, mchungaji, nimeona. Akasema, umeona nini? Nimeona jambo sitalisema hapa kwa sababu ya faragha, najua anafuatilia. Akasema mchungaji, kwani sasa inakueje sasa? Sitalisema. Ah, mchungaji na maono. Maono aliyosema. Nikiangalia kwenye neno hayapo. Hayana msingi kwenye neno. Nikamwambia mtumishi, endelee kumuomba Mungu. Sema amen. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema, "Pie nimeona mwisho wa dunia mwakani." Mtu anamwambia huyu alijui neno huyu. Tambia rudi kwenye neno, kaendelee kuomba, namuulize Yesu Kristo, rudi kwenye neno. Nimeona mwisho wa dunia 2025. Najua hajui neno huyu. Nimeona Biblia inasema nimeona matetemeko ya ardhi mahali mahali, tunajua hii imeshaandikwa. Iko kwenye neno. Na ndio maana sisi tunaamini neno Kwamba ndo kauli ya mwisho. Tunaamini Mungu aweza akasema nje ya neno, hawezi akazungumza nje ya neno. Na ndio maana tunaliamini neno. Mtu akisema nimeona maono, nimekuta watu wanaenda jehanamu ya moto kwa sababu wamesuka, tunajua hili ni neno limeandikwa. Tumeona jehanamu ya moto watu wanaenda kwa sababu ya vimini, tunajua vimeandikwa. Tumeona jehanamu ya moto, tunajua kwa sababu ni maandiko. Na ndio maana msingi wetu ni juu ya misingi ya mitume na manabii. Neno la Bwana ndio msingi wetu namba moja. Namba moja, neno. Mafunuo yoyote ni neno. Madhara ya pili, nimekwambia madhara ya kwanza, kuzuka kwa mafunuo na maono ya uongo yaliyoko nje ya neno. Madhara ya pili, kupigwa ama kuburuzwa kabisa kikatili bila huruma na shetani. Watu wengi wanaoingia kwenye maombi bila huruma wanaburuzwa. Baada ya kukuta wanakuwa kwenye usalama, wanaanza kuwa kwenye matatizo, wanaanza kuwa kwenye shida. Wakishatoka kwenye maombi, baada ya suluhisho, wanajikuta sasa wanakuwa kwenye kupigwa, kutandikwa na shetani, kuburuzwa na shetani, ndio kukanganyikiwa, kuvurugwa, hawana amani tena. Nisikilize. Wakati Yesu Kristo, ukisoma Luka sura ya 4 au Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, wakati Yesu Kristo akiwa jangwani kuomba, Biblia inasema kwamba alipomaliza yale maombi akaona njaa. Alipomaliza tu, mjaribu huyo hapo akamjaribu. Shetani anapenda sana unapoingia kwenye maombi anakuwa karibu na wewe na Mungu anakuwa karibu na wewe. Biblia inasema malaika walikuwa akimtumikia na shetani alikuwa karibu na yeye. Alipomaliza tu, ikiwa ndio mwana wa Mungu, amuru ya mawe ya mkate. Mbona hilo jaribu? Yesu angekuwa na neno. Yesu hakumshinda shetani kwa sababu alikuwa ameomba. Alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na neno. Aliandikwa, alisema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. No, alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Shetani hakuishia hapo, akamjaribu tena. Anguka, akampandisha juu ya kinara, anguka. Maana imeandikwa atakuagizia malaika, watakulinda, na mikono mwao atakuweka, usije ukajikwaa mguu wake katika jiwe. Na kweli imeandikwa katika Zaburi ya 91. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yeyote anayeingia kwenye maombi akiwa na neno, shetani anaweza kumwangusha. Kwa sababu unapotoka kwenye maombi, shetani ataanza kukuambia wewe una upako. Omba hichi, omba hichi kitatokea. Kwani Mungu hajakujibu? Unakuta wao ni walalamikaji, wanaingia kanisani walalamikaji, watia huruma. Kwa nini? Kwa sababu wanaomba bila neno. Wanaomba bila neno. Watia huruma, walalamikaji, Mungu hujanijibu hichi, soma neno linasemaje? Linasemaje juu ya kile ulichoomba? Linasemaje juu ya ahadi ulizoomba? Tembea katika hizo ahadi. Sema amen. Wanaburuzwa. Shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hivi vyote hivi, maana nimepewa mimi. Angalia Yesu alichomwambia. Imeandikwa usimsujudie, muabudu Bwana Mungu wake, Mungu wako peke yako. Usisujudie kitu kingine. Lakini usipokuwa na neno unaingia kwenye maombi, utakutana na maono ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakikutana na maono ambayo sio ya Mungu. Sio ya Mungu. Kwa mtu yote anapoomba, muombaji yote anaomba bila neno. Anaomba bila neno, atakutana na madhara makubwa. Na ndio maana wengi wamekuwa wakiharibu kanisa kwa sababu ya maono yao. Sisi waonaji ndani ya kanisa, sheria namba 1, lazima uwe msomaji wa neno. Lazima. Lazima. Hilo sio ombi, sio ombi. Ni lazima uwe msomaji wa neno. Lazima. La sivyo maono yako hatutayapokea. Hatutayapokea kwa maana gani? Tunaogopa utalipoteza kanisa. Sababu sio msomaji wa neno. Tukikuuliza hata Mathayo hujawahi kumaliza hata Mathayo. Tukikuuliza hata Waefeso hujawahi. Ufunuo hujawahi kugusa. Sasa unakuwaje mwonaje ndani ya kanisa? Unaona nini kwanza? Unaona nini nje ya neno? Unaona nini? Unaona nini? Acha kulipotosha kanisa wewe. Jambo la tatu, kuzuka kwa manabii wasiotumwa na Mungu. Kuzuka kwa manabii wasiotumwa na Mungu. Biblia inasema katika Yeremia 18, mstari wa 18. Wakashauriana akasema, njoni sasa tumpige Yeremia kwa ndimi zetu, kwa maana sheria haimpotei kuhani, neno alimpotei nabii, mashauri ampotee mwenye hekima. Kwa neno haliwezi kumpotea nabii. Nabii yoyote na neno ni mapacha. Nabii yoyote na neno ni mapacha. Na sisi tu wana wa manabii. Kwa na neno si mapacha. Haleluya. Yeremia 23 na ule mstari wa 25. Sikiliza anachosema. Yeremia 23 mstari wa 25.
Neno la Kristo Bwana linasema kuanzia mstari wa 25, anasema, je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhani ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadisia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Nabii aliye na neno na aseme neno. Sisi ndoto zote tunazitafsiri kwa neno. Ndoto sio na maana katika neno, hakuna hapo. Nabii aliye na neno aseme neno. Sisi tunasema neno sana kwa sababu vitu vingi vimefunuliwa kwenye neno. Mungu anasema sana kupitia neno. Anasema sana kupitia neno lake. Hili sauti ya Mungu namba moja. Sauti ya Mungu namba moja hii hapa. Anasema sana. Hivi ninapozungumza anazungumza na wewe. Sema amen. Nabii aliye na neno na aseme neno. Kumezuka sana nabii nyingi sana. Ndio maana sisi kanisa letu tushawaambia. Na hata wewe mshirika wetu ulioko nje ya nchi. Sio kila mtu ni wa kumsikiliza. Sio kila watu ni wa kusikiliza. Angalia, kuna mahubiri mengi utakuwa unasikiliza Bwana akwambia hapa acha usikilize. Usikilize kila mtu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Chanzo cha kusikia, imani huja kwa kusikia. Na imani ya Kristo na imani ya kweli inakuja kwa kusikiza neno la Kristo. Imani ya uongo inakuja kwa kusikiza neno la shetani. Na neno la Kristo unasikiza kupitia watumishi wa Kristo. Neno la shetani unasikiza kupitia watumishi wa shetani. Mahali ulipohakikishwa hapa ni pazuri, endelea kusikiliza hapo. Sio kesi za, ndio maana wengine mnasikiza mahubiri mnajikuta mmejiingiza kwenye mauzinzi, kwenye mauasherati, kwa nini mmesikiza sehemu ambayo sio? Mmesikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sio kile nawe na kusikiliza. Uwe makini. Namba 4, kuomba bila neno kulivuruga kanisa la Mungu. Madhara ya 4, kulivuruga kanisa la Mungu. Mungu anaweza akamwambia jambo zuri, lakini kwa kukosa neno akaliharibu kanisa. Akaliharibu kanisa. Kukosa neno la Mungu akaliharibu kanisa. Namna ya kuliwasilisha, namna ya kulipeleka lile jambo, namna ya kusema ile jambo, akaliharibu kanisa. Neno ni jambo la msingi sana. Ndio maana leo hii watu kwa kukosa neno la Mungu wamekuwa wakichanganya maagano haya matatu. Agano no, wamekuwa wakichanganya maagano mawili. Agano la kale na agano jipya. Agano la ukuhani wa Lawi, agano la ukuhani wa kifalme. Kwa kichanganya sana. Wengi sana. Kuna vitu ambavyo sisi tuko huru kutoka kule ambako wao walienenda. Kuna vitu ambavyo tuko huru kwao. Ikiwa ni pamoja na vyakula, tuko huru kwao. Hapo nimeongea neno gumu sana. Lakini iko siku nitakujia, tafafanua vizuri hapa. Ikiwa ni pamoja na kushika miezi, kushika siku, kushika miandamo ya miezi, kushika sabato, tuko huru kutoka kwao. Tuko huru kutoka kwao. Usiposhika neno la Mungu, utashindwa kujua nini kinaendelea. Utajikuta umeingia kwenye sheria. Kulikuwa na sheria zaidi ya 600 ambazo walioenenda zao wale hawakufanikiwa. Kwanza waliamuliwa kuishika tu sabato. Haukushika kama mnavyoona wa sabato wanaishika. Ilikuwa inabidi kwanza ukustahili kufanya kitu chochote. Unakula chakula umekiandaa jana, ufanyi kazi yoyote, kuchanja kuni, uchanji chochote. Ndio maana Yesu alipokuja akasema ninawapa desturi za mbinguni za sasa, za wakati huu. Anaambia yule aliyejitwike godoro lako ondoke siku ya Sabato. Fanya hiyo kazi, beba godoro. Ndio maana wa Sabato alimuua. Sio wa Sabato, Wayahudi. Sema Sabato, sisi hatukumua Yesu, haya Wayahudi ndio waliomuua. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Jitwike godoro lako ondoke siku ya Sabato. Nani? Kutokuelewa neno. Usipolielewa neno na ufunuo wa wakati, utakuwa kwenye contradiction balaa. Na watu wanaamini kwamba mtu yoyote siye sali Jumamosi ataenda kuzimu. Nakupa pole, mshika siku, mshika majira, mshika miezi, mshika miaka. Kupa pole. Kuzuka mafunuo ya uongo. Bwana aliamuru tuishike Sabato. Leo hii tunamshika Sabato, Bwana wa Sabato mwenyewe. Bwana wa Sabato mwenyewe aliyesema baba yangu anatenda kazi na mimi natenda kazi hata sasa. Huyo ndo tunayemshika. Aliyekuwa anatenda kazi mpaka siku ya Sabato. Anawaambia watu wajitwike magodoro waondoke.
Na si wenyewe tunajitwika magodoro hata siku ya Sabato, tunajiponya magonjwa hata siku ya Sabato. Jumapili ni siku ya joka. Siku ya joka. Joka ametengeneza siku. Shetani na siku. Mbona tukiangalia Jumamosi yenyewe, Waingereza wanasema Saturday. Wengine wanasema hiyo inaitwa Saturday Day. Hata Jumamosi yenyewe ukisema, ukianza kuzifuatilia siku, kila siku zilipewa majina ya miungu. Mbona Jumapili inaitwa Sunday? Jumamosi ni Saturday na yenyewe. Saturday, Saturday. Wewe sema basi Mungu tu akusaidie. Mungu tu akusaidie, lakini kwa neema ya Kristo iko siku nitakujia katika title hii kwa neema ya Kristo. Kwa hiyo kuna livuruga kanisa. Kanisa lingi limevurugwa. Kwa nini watu wengi hawajui? Neno linasafisha kama vile damu ya Yesu inavyosafisha. Neno nalo linasafisha. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 9 mpaka wangapi? Wa 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lake. Neno ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi nadhani ya 119. Neno la Bwana li hai tena lina nguvu, Ebrania 4:12. Neno la Bwana ni moto ulao, Ebrania 12:29. Yeremia 23:29. Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa neno la Kristo Yesu tunamshinda shetani. Tunamshinda adui kwa neno la Yesu Kristo. Ukitaka kushinda shetani ni kwa neno la Bwana. Kula neno, Biblia inasema ninyi mmekwisha kuwa safi katika ile neno nililokwisha kuambia. Akae ndani yangu huyo huzaa sana. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, mkisemezana, mkifundishana kwa zaburi na kumwimbia Mungu mioyoni mwenu. Unapoliweka neno la Mungu ndani yako, nataka nikwambie shetani anakuogopa. Anakuogopa, anakuhofu, anajua una silaha zaidi ya mabomu yale ya nuclear, mabomu yanayogeuza ardhi kichwa chini miguu juu. Zaidi, ni zaidi. La Mungu ni sawa. Biblia inasema twaeni upanga wa Roho ambao neno la Mungu, ambao kwa hiyo mtakatakata. Mtakata. Mtakata. Vitu vyote tutafyeka kupitia neno la Bwana. Mwana wa Mungu, neema ya Kristo iwe juu yako. Ogopa sana kuomba bila neno. Nakushauri, unapoingia kwenye maombi, soma sana neno la Mungu, omba. Soma sana neno la Mungu, omba. Sikiliza mahubiri, watumishi wengi wanahubiri, wa Mungu wa kweli wako wengi. Wasikilize. Uwe na clip, sikiliza clip mara moja, sikiliza. Sikiliza mara mbili tena, sikiliza. Jifunze, soma neno, soma, andika. Ukiwa nje ya nchi, hakikisha umetafuta kanisa lolote, mahali popote pa kusali. Wewe ambao una kanisa, tafuta mahali pa kusali, pa kujengwa. Na tafuta wachungaji ambao watakujenga, watakukuza. Watakukuza kiroho. Na mahali ambapo utakuwa unatoa sadaka zako na kuweka zaka zako hapo. Lelewe, ukue vizuri. Acha kusema nini na mimi mchungaji mwenyewe na kanisa mwenyewe, kanisa la nyumbani mimi mwenyewe, mchungaji mwenyewe. We makini, pale hazina yako ilipo, ndipo na roho yako itakapokuwepo. Hazina yako ilipo na roho yako itakapokuwepo. Mwana wa Mungu, neema ya Kristo iwe juu yako. Bwana awe pamoja na roho yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.